بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل السادس رحمة العيال, kuonea huruma watoto. قال حفظه الله عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, tanabahini, hakika nyote ni wachungaji na mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته. Amiri, kiongozi aliye juu ya watu, kiongozi ambaye chini yake kuna raia, ni mchungaji, na hakika ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Bimaana kila ambacho kitatokea chini yake akiwa yeye ni kiongozi ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuna mtu alilala na njaa, atajibu ni kwa nini mbele ya Allah. Ikiwa kuna mtu alipatikana na jambo lolote ambalo yeye alikuwa asimamie, atabeba masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha sana sana juu ya kuomba uongozi, kwa sababu majuto yake ni makubwa. Innakum satatlubuna al-imara, hakika nyinyi mtakuja kuomba uongozi. Wa hadhihi al-imara takunu yawm al-qiyamati hasra wa nadama, siku ya kiyama itakuwa ni majuto, kwa nini uliomba ule uongozi. Kila aliye chini yako atakusimamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ulimpunja haki katika haki zake. Fal-amiru ra'in, kwa kiongozi ni mchungaji, mas'ulun an ra'iyatihi. Fal-amiru alladhi 'ala an-nas ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. Na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wa nyumbani, na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichowekewa kukichunga chini yake. Ndani ya nyumba yako chochote kitakachotokea cha kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ukakinyamazia, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم. Na mwanamke ni mchungaji ndani ya nyumba ya mume wake, mchungaji kwa watoto wake, ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar.
Kesho kuna siku nzito sana. Wote hawa wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile walichokichunga. Wal 'abdu ra'in 'ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu. Mtumwa ni mchungaji juu ya mali ya bwana wake na ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa kifupi, ala fakullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji katika kile ambacho Allah amekuweka. Wewe ni mchungaji. Wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, na nyote mtakuja kuulizwa. Waweza kuona kitu kidogo tu, pengine umewekewa wewe ni msimamizi wa kitu fulani, ukaona ni kitu kidogo tu. Wallahi satusalu yawm alqiyama, utaulizwa siku ya kiyama juu ya kile ulichokisimamia, umekisimamia sawa sawa. Wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. فقوله مسؤول تذكير بسؤال الله جل جلاله للعبد عن هذه الأمانات إذا وقف بين يديه يوم القيامة. Mtume صلى الله عليه وسلم kila wakati asema mas'ulun. Hapa atukumbusha, huu ni ukumbusho wa kuulizwa mja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya zile amana alizozisimamia siku ile atakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal qala ba'd ahli al-ilm, bali wakasema baadhi ya ahli al-ilm, inna Allah yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyamati qabla an yas'ala al-walada an walidihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza mzazi juu ya mtoto wake siku ya kiyama kabla ya kumuuliza mtoto juu ya mzazi wake siku ya kiyama. Fa innahu kama anna lil-abi ala ibnihi haqqan falilibni ala abihi haqqan. Kwani kama vile mzazi ana haki juu ya mtoto wake, ajue kuwa pia mtoto ana haki juu ya mzazi wake. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, أدب ابنك فإنك مسؤول عن ولدك. Mfunze adabu mtoto wako, utaulizwa siku ya kiyama juu ya mtoto wako. Madha adabtahu wa madha allamtahu, utaulizwa ulimfunza adabu gani mtoto wako na ulimfunza elimu gani mtoto wako. Neema iliyoje mzazi akawa amemfunza mtoto wake ilmu ya dini yake kisawasawa. Alhamdulillah. Kesho jawabu lako litakuwa la kufurahisha na sahali. Ama wale waliobeza ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ni jambo limeenea zaidi leo katika mujtamaa wetu, wana maswali mazito ya kujibu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa innahu mas'ulun an birrika wa tawa'iyatihi lak, na yule mtoto pia ataulizwa juu ya wema ambao atakikana amfanyie mzazi wake na kule kumtii mzazi wake. Je, alitekeleza wajibu wake kisawasawa? فالله سبحانه كما أوصى الأبناء ببر آبائهم والإحسان إليهم بقوله ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، فقد وصى أو فقد أوصى الآباء بالأبناء تربية وتأديبا. قال تعالى يوصيكم الله في أولادكم. الله جل في علاه kama vile amewahusia watoto wake, huyu mwanadamu amemuhusia wale watoto wake wamfanyie wema yule baba, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia watoto Kumfanyia wema yule baba. Akasema wasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah akahusia na kumwamrisha mwanadamu kumfanyia wema mzazi wake. Faqad awsa al-aba bil abna, pia amewahusia wazazi kwa watoto wao katika kuwalea na kuwafundisha adabu. Qala ta'ala yusikumullahu fi auladikum, Allah subhanahu wa ta'ala awahusieni nyinyi juu ya watoto wenu, malezi yao na adabu kuwafundisha. وقد أخبرنا نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم أن للوالدين تأثيرا بليغا على أبنائهم. Na ametupa habari mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa wazazi wawili wana athari kubwa sana kwa watoto wao, fi aqaidihim wa adyanihim, katika itikadi zao na dini yao, fadlan an akhlaqihim wa tibaihim, wacha tabia zao ambazo mtu wanazo na akhlaq zake, hata katika itikadi na dini pia mzazi humuathiri mtoto. Faqala Mtume salama akatuambia, kullu mauludin yuladu ala alfitra, alfitra hiya alislam, kila mtoto anapozaliwa azaliwa katika Uislamu. Fitra, fitrat Allah allati fatara an-nas alayha. Lau kama ataachiwa tu hivi hivi yule mtoto awe hakuelekezwa kulia wala kushoto na yule mzazi, atakulia akiwa Muislamu. Kila mtoto azaliwe. Fa abawahu yuhawidanihi, wazazi wake wakamfanya Myahudi ikiwa wao ni Wayahudi, ikiwa wao ni Mayahudi wakamfanya Myahudi mtoto, au yunassiranihi au yumajisani, au wakafanya mnasara, wakamfanya mnasara yule mtoto ikiwa wao ni manasara, au wakamfanya mmajusi na mfano wake katika itikadi za batila. Lakini hapa ikusema kumfanya Muislamu, sababu aslan amezaliwa akiwa Muislamu. Yuladu ala alfitra. Kamathali albahimati tuntaju albahima hal tara fiha jad'a, kama mfano wa mnyama anapozaliwa. Tizama mnyama anapozaliwa, ushamwona mnyama amezaliwa amekatwa masikio, amekatwa pua, na azaliwa akiwa mzima, kisha yule mkulima anayemfuga ndio afanya nini? Amkata masikio, wakuta mbuzi ana masikio mafupi yamekatwa, wengine wakamkata pua, wengine wakamkata kadha, lakini alipozaliwa alikuwa mzima. Huu ni mfano. Walhadith muttafaqun alayh. Wa hadha mathalun balighun mahsus, huu ni mfano bana Mtume sana ameupiga wa kitu ambacho wakiona wewe kwa macho yako, mahsus, mfano mzuri sana. Fa innal bahimata tuntaju fil aadati wal mushahadi salima min al-uyub wal afat, salimatan min al-uyub wal afat. Mnyama huzaliwa katika ada, ni kawaida. Usiniambie lakini wengine wazaliwa akiwa mguu wake mfupi ama hiyo yatokea nadra, lakini kawaida yazaliwa vipi? Azaliwa akiwa mzima, hana aibu yoyote wala maafa yoyote, hana chochote, mzima. Falaysa fiha jad'un au qat'un fi yadiha au fi udhuniha au rijliha, hajakatwa katika pua yake wala hajakatwa katika mguu wake wala masikio yake. Wa inma yahsulu dhalika min sahibiha au ra'iha, jambo hilo latokamana na yule anayemmiliki yule mnyama, yule mchungaji. Imma biihmalihi au bifi'lihi mubasharatan, imma kwa kuzembea akamwacha yule mnyama akaumia akakatika akafanyika, au kwa yeye mwenyewe kufanya kwa mkono wake mubashara, shika msikio mkata nini alama, mkata masikio.
Fahakadha al-ibnu fa innahu yuladu ala al-fitrati, hivi ndivyo ilivyo mtoto. Mtoto huzaliwa katika fitra. Fa idha ta'allama al-kadhiba au al-ghisha au al-fasada wal-inhiraf au ghayrahu min al-munkarat fa innahu li amrin kharijin 'an al-fitra. Akijifunza uongo na kufanya ghushi na ufisadi na upotofu na mengineo katika mambo ya munkar, maovu, basi ujue yatokamana na jambo ambalo ni nje ya maumbile yake aliyoumbiwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kuna vishawishi vimemwathiri yule mtoto. Kama leo hakuna mtoto yuwazaliwe wavuta bangi, hakuna mtoto yuwazaliwe wala marungi, hakuna mtoto yuwazaliwa atumie uraibu, lakini kuna vishawishi vya nje, marafiki wabaya, uzembe wa wazazi, kutoelimisha watoto dini yao wakamjua Mola wao wakamwogopa. Si kukosa kazi. Kukosa kazi si sababu ya wewe kula marungi. Sababu ukiniambia umekosa kazi wala marungi, mbona ukula tomato? Kama una hasira sana kula figili. Alafu watoa wapi pesa kwenda kula marungi wewe? Sasa hakuna kazi bwana. Watoa wapi pesa kula marungi? Ungechukua mapilipili boga ukala, ukachukua makabeji ukala, si yote majani? Kipi kinkupelekea kule? Kuna vishawishi vingine, si ukosefu wa kazi. Eleweni. Nimeona ihsaiyat jana za kushtua sana. Vijana zaidi ya 20,000 wamefanya wazimu Mombasa katika habari, kwa sababu ya kula mongokaa, mogokaa, mongokaa, vile mtakavyouita, lakini yale majani ya kutia. Na mi huona kila wiki ukimwona kijana ameanza kutembea bridge kama gari, ujue huyo ashakwenda. Naomba ni ukweli. Ukimwona kijana hana shati wakati wa dhuhuri, antia shati lake mfuko wa nyuma, kisha atembea kwenye barabara ya magari, magari yaja hivi, yeye yuenda kinyume na magari, katikati ya barabara, mwangalie mdomo wake utamwona atafuna marungi. Wengi sana wamekwenda. Wanzaliwa wala marungi wale? Hawajazaliwa wala marungi. Sasa bwana, kushajaa potrizi, madaktari walalamika, wasema haya madudu yamekuja, athari yake ni mara 50 ya miradi ya kawaida. Sasa yale ya kawaida tuliona vituko, tuliona watu wapeleka magari barabarani na watembea kwa miguu, marungi yani, ewe kunani tena, vitu vishapiga shoti. Aliyesababisha kichwa chake kilepuke nini? Ni yeye kutumia uraibu. Alafu ushangaa ati masufi wasema mtu mwenda wazimu wali yupi kula marungi? Hata kwenda hisabiwa mbele ya Allah ule uchizi aliovaa. Kaifa yas'a fi jununin man aqal, wewe una akili wakimbilia wenda wazimu, alafu wetu wafikiria ukiwa chizi sasa wewe utakuwa wapata thawabu. Nani alikwambia hivyo? Utakuja kuulizwa kwa nini uliichezea akili yako mpaka ukawa mwenda wazimu wewe. Ukaenda ukanunua mungo kao ukauvaa kichwani. Hamuone wanapopata tabu maskini ya vijana. Turudi hapa, ilikuwa ni tambihi tu. Chungeni vijana, usijifanye wewe wajua sana kuliko watu wazima wanavyokuelekeza. Jamaa asema kwa sababu hatuna kazi, watu wa wapi pesa? Nikasema kama una hasira sana, nunua figili kula, inshallah kula figili.